Nitawatambulisha tu mimi. Kanisani tulishazungumza mengi, mmetupokea vizuri, tumezungumza, tumesema, na sasa tunasema kwa mara hii ya mwisho katika zile siku tatu, alafu tuweze kupanda ngasele. Ngasele, hivi kuna ngasele huku? Hakuna ngasele. Mchungaji aliniambia kuna nini? Kuna gari ambayo tayari tumeshaweka booking inatufuata. Yaani haipakia abiria mwingine, ndio sisi hapa. Kwa hiyo ukitaka lift na wewe poa, twende. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu. Taja jina lako tu alafu nipe maiki.
Naitwa Amos Kaswahili.
Agabo Joseph Samwe.
Esau Joseph Andala. Mwinjilisti Masiko. Simon Sadiki Dondogoli.
Janet Kimambo.
Sikupi limit.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mzogole, naomba upunge mkono wako namna hii. Wewe ambaye unaamini kwamba malaika wa mbinguni saa hii wanakuona katika viwanja hivi, na upunge tena. Wewe ambaye unajua kabisa Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yako, punga tena. Mpe utukufu Mungu mahali hapo ulipo kwa vigelegele na kwa nderemo ambazo unaweza kuzifanya. Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Baraka D Diamet, niko pale Dodoma City Church. Karibuni.
Au my nini? My D. Subiri kwanza mchungaji, usiondoke. Tuna play ule wimbo ule. Nani kijana? Play wimbo ule. Nataka tuwaage na wimbo mmoja. Hizo ndio salamu zetu kwenu katika kijiji hichi cha Mzogole. Ni kweli, lakini tunawaaga kwa namna hiyo. Tunawaaga kwa namna hiyo. Yesu akija kesho tukutane mbinguni. Kama usipopata neema ya kukutana mbinguni, basi tutakuombea tu kama yule bwana alivyokuwa akiomba kwenye kifua cha Ibrahimu akisema, weka zaidi ndogo tu hapo mtumishi. Kule kuna ndugu zangu, naomba nirudi, sijui nini nini. Haya.
Tafadhali, tafadhali Tafadhali, tafadhali niseme ukweli, japo watu hawapendi ukweli, wanachukia nikisema ukweli, lakini nimetumwa niseme ukweli. Ni kama utani, sawa, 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 utakumbuka haya, sawa, hiyo hiyo, sawa, ni kama mchezo, sawa, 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 utakumbuka haya, sawa, hiyo hiyo, sawa. Yeah, mnatupigia kelele hapa bwana. Sawa, hamna kazi za kufanya. Sawa, sawa, Yesu, Yesu, sawa, sawa, muda wa kazi bwana vipi? Sawa, uzima siku zote unadanganya, uzima huo unakupa kiburi. Ukijitazama kwenye kioo, ni kweli nadhani hautakufa. Ukigeuka una umbo zuri, ukijitazama una macho mazuri, umejisahau ni kama utakufa. Unadhani kifo kinajali uzuri, akaunti yako ina pesa ya kutosha, unakula vizuri, unakunywa vizuri, umejisahau ni kama utakufa. Unadhani kifo kinajali pesa, nadhani mzuri, umeumbika vizuri, hata vijana wanapagawa, umejisahau ni kama utakufa. Unadhani kifo kinajali uzuri, hapa ni mzuri, wanakuta sharubaro, hata mabinti wanapagawa, umejisahau ni kama utakufa. Unadhani kifo kinajali sharubaro, wewe ni shahidi kwa macho unaona, masikini matajiri wanakufa. Usiwe na ubishi kwa kijinga, kuna siku utakuja kulia. Njoo kwa Yesu wako mzima, usije kujuta ukiwa makatani. Ni kama utani, sawa, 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 utakumbuka haya, sawa, sawa, ni kama mchezo, sawa, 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 utakumbuka haya, sawa.
Usikudanganye, ajifanya bize ati muelewi. Ni uzima unakudanganya. Hii dunia si ya baba yako, wala shetani si mjomba yako. Hata mapozi na hizo dharau. Njoo kwa Yesu, dhambi inaua. Sura tu inakudanganya, inakupa kiburi, tukana wokovu. Pesa tu zinakudanganya, zinakupa kiburi, tukana wokovu. Umesahau uzuri maua, walikuwepo walishazikwa. Umesahau pesa si Mungu, utakufa wewe, watakula wengine. Walikuwepo wenye kiburi zaidi yako walishakufa. Walikuwepo wenye dharau zaidi yako walishakufa. Hatutishiki na hicho kiburi, ila tu tunaona huruma. Huyu Mungu amekupa uzima, amekulaza, amekuamsha, umeshiba, unamgeuka, unamtukana, unamdharau. Hey, Mungu, Mungu, Mungu ndio kitu gani? Ati Yesu, Yesu, Yesu ndio kitu gani? Hakuna siku Mungu naye atakuwa bize, utamlilia naye atakuwa bize. Tena nakwambia kweli atakuwa bize, utamtafuta naye atakuwa bize. Watukana watunda uzazi haipo, siku ya uchungu utakuja kulia. Ni mchungaji yuko bize, wazee wa kanisa jamani, wako bize, wako bize, jamani, nakupa mwenzako wako bize. Wewe unasema huko bize, kuna siku Mungu naye atakuwa bize. Haya bwana, ni kama utani, sawa sawa sawa, utakumbuka sawa sawa, ni kama mchezo sawa sawa sawa, utakumbuka sawa, ila kona unahubiriwa, usije ukasema hukusikia. Kumbuka majuto ni mjukuu, wengi wanalia, wanajutia, wanatamani uzima ungerudi, lakini bado haiwezekani. Wanajutia kuchezea uzima, maana sasa wako matatani. Kwa nini uende jehanamu wakati neema bado ingalipo? Njoo kwa Yesu, neema ni leo, ya kesho sote hatujui. Acha kiburi nayo maringo, afadhali ndugu, njoo kwa Yesu. Acha dharau na hizo kejeli, afadhali ndugu, njoo kwa Yesu. Ni kama utani, sawa sawa sawa, utakumbuka sawa sawa, ni kama mchezo sawa sawa sawa, utakumbuka sawa sawa, ni kama utani sawa sawa sawa, utakumbuka sawa sawa, ni kama mchezo sawa sawa, utakumbuka sawa sawa sawa
Yes.
sawa sawa. Nimeshasema niliyotumwa, hata ukivimba umekuja kusikia. Moyo wangu una amani sasa, inaondoka ona imeshahubiri. Mwenye sikio kuyasikia haya, siku ya hukumu usimlaumu mtu. Afadhali Yesu usirudi mapema, ili kila mtu.
Basi kulisomee Ufunuo. Naomba hii timu isishuke hapa. Maziku nisomee Ufunuo. Tunakwenda kulitaja neno la Mungu, alafu tunakwenda nyumbani kwetu. Mwenye kuelewa aelewe, na kama vile mwimbaji anavyosema, hii ni kama utani, ni kama masiala vile tunafanya, ni kama tunafanya masiala vile. Watu wazima wenye ndevu zetu tuna kama vile tunafanya maagizo vile. Unatuona kama tumepotea, unatuona kama tumepoteza muda vile, lakini sawa. Twende Funuo
Ufunuo 22 mstari wa 10.
22:10, twende.
Biblia inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno,
Inasemaje? Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya kitabu hiki,
kwa maana wakati huo umekaribia.
kwa maana wakati huo umekaribia.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Na mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
alafu yule aliye mwenye haki azidi kufanya haki,
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Tazama naja upesi,
Tazama naja upesi, pamoja na ujira wangu, ili kuweza kumlipa kila moja sawasawa na kazi yake ilivyo.
na ujira wangu pamoja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega,
Tena anamaliza kusema mimi ndimi Alfa na Omega, aliye mwanzo ni mimi na wala mwisho hakuna awaye yeyote.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza hakuna mwingine ni mimi, na wa mwisho hakuna mwingine ni mimi.
Heri wazifuao nguo zao,
Akisema heri wazifuao nguo zao, ili waweze kuwa na amri ya kuuendea mti wa uzima
wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
na kuingia mjini kwa milango yake.
Huko nje wako mbwa
Wapo huko nje, wapo mbwa pamoja na wachawi, pamoja na wazinzi, pamoja na wauaji, na hawa waabuduo sanamu, na kila mmoja apendayo
na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo.
uongo na kufanya. Sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti. Ni kumalizia hapo, funika kitabu tumalize. Mahali pengine Biblia inasema katika Malaki 4 anasema ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja tutacheza cheza na kurukaruka kama ndama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama vile siku ya leo tunavyosherehekea, mabinti wamependeza ni kwa sababu ya sikukuu leo tunasherehekea. Kina mama wamependeza, wamevaa nguo nzuri ni kwa sababu Yesu Kristo tunasherehekea kuzaliwa kwake. Hawa kina baba wamepiga suti, wamenyonga na tai. Kasolo mimi hapa sijanyonga leo tai. Tunasherehekea kuzaliwa kwake mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunakumbuka miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Siku ya juzi niliongea, sitaki nirudie. Siku ya jana niliongea, sitaki nirudie. Lakini siku ya leo Biblia inasema ya kwamba wewe mwenye kusulumu endelea kusulumu. Kama tu ni kweli tumekuambia habari za kunywa pombe, hapana. Habari za uchawi, hapana. Habari za matusi na umbea, hapana. Lakini ukazikaidi ukaamua kuendelea nazo. Sisi hatuwezi kukunyamazisha hivyo, lakini yupo mfalme wa wafalme ambaye yeye peke yake ndiye atashughulika na maisha yako. Yeye peke yake ndiye atashughulika na uhai wako. Yeye anayesema ya kwamba amekwenda juu mbinguni kwenda kuandaa makao kwa ajili ya watakatifu. Malaki ndipo anasema ya kwamba atakapokuja, anakuja pale mawinguni watakatifu ambao wameamua kumkubali Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye peke yake ndiye atakwenda pale juu mbinguni, lakini pia watalukaluka na kucheza cheza, watacheza cheza, watacheza cheza kama ndama. Najua niko ndani ya Wagogo ambao ni wafugaji. Nikizungumza habari za ndama wananielewa, nikizungumza habari za yule ndama ananifahamu. Ndama akimuona mama yake namna hii vile kule mbali, akimuona akitoka machungoni, utasikia anavyotengeneza mkia wake namna hii, anadongoa namna hii, akidongoa anatengeneza mkia, anakwenda namna hii kwenda kumlaki mama yake, anakwenda anajifanya kama anapitiliza, anakwenda anajifanya kama anapitiliza, lakini ndio namna ya kwenda kumlaki mama yake. Anakwenda ni kwa sababu gani? Mama amerudi kutoka machungoni, amerudi kutoka kwenye kula, anaenda ananyonya kwenye kifua cha mama yake, anakwenda ananyonya kwenye kifua cha mama yake namna hii. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu Kristo atakapokuja kwa mara nyingine tena, watakatifu watakwenda kama ndama, watacheza cheza kama ndama, watarukaruka kama ndama. Na sipati picha siku hiyo, sipati picha hiyo siku, sipati picha hiyo siku mchungaji, sipati picha masiku, sipati picha, sipati picha, sipati picha, sipati picha, sipati picha. Ninaangalia, nachukua ile picha, nitajifananisha na ndama, nitajifananisha na ndama. Yesu ndio yupo mawinguni, nitajifanya kama ninachomoka, nachomoka. Nalinga kwa Yesu, nalinga kwa Bwana Yesu, najifanya kama simuoni, najifanya kama sijamuona vile, najifanya kama napitiliza, nasema Yesu, kumbe umerudi. Hivi kweli ndio wewe Yesu, wewe uliyekuja kufa kwa ajili yangu, ni wewe kweli Yesu, ni wewe.
Nitajifanya kama sijamuona vile, nitafurahi na watakatifu wote waliamua kumkubali Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo Yesu anasema ya kwamba atakuja kukufuta machozi pamoja na taabu zote, pamoja na taabu zote na ghadhabu zote, nataka nikwambie. Lakini wale wengine ambao wamesema kwamba hatumuhitaji Yesu Kristo wa Nazareti, hii sio masiala. Ni kweli unasema hii sio masiala, sio masiala, huu sio utani, sio utani. Kama vile mwimbaji tulivyopiga kibao chake hapa, anasema ni kama utani. Ni kweli, ni kama utani. Mama zangu nilisema mwanzoni kabisa, baba zangu nilisema mwanzoni sana. Hapa Dodoma nipo kwa wajomba zangu, Dodoma nipo kwa wajomba zangu. Siwezi kuona mjomba wangu anateketea, siwezi kuona mjomba wangu anateketea huku sijamwambia hapana. Lazima nitakwambia ukweli. Ukipenda chukua, usipopenda sawa, ukikubali chukua, usipokubali sawa, lakini ukweli nakueleza ukweli. Mimi mwenyewe nilikuwa huko, nilikwambia siku ya juzi na jana kwamba mimi nilikuwa ni half brain. Wasomi nitafsirie half brain nini maana yake? Wasomi niambieni. Hawajasikia? Hebu sema huko sasa.
Nusu ubongo.
Nilikuwa nusu ubongo, nusu ubongo, nusu ubongo. Maana yake amechanganyikiwa, maana yake nilidata, maana yake nilikuwa mwenda wazimu, maana yake nilikuwa kichaa. Ninapozungumza hivi nina hasira kuona shetani anatengeneza kibao cha kuweza kupindua ulimwengu kwa mabinti. Hapana, ninakataa. Kuona anatengeneza mbinu za kuweza kuvuruga vijana, badala ya kuja kwa Yesu amewang'ang'ania kwenye vilabu vya pombe. Ya. Ninapata hasira baba, ninapata hasira na kueleza, huwezi kujua tu, huwezi kufahamu ile. Nakwambia ukoka utaki, ukoka utaki, ukoka utaki, ukoka utaki. Mtu mwingine anakwambia mimi nina dini yangu. Yesu Kristo hakuleta dini, nakwambia makuhani, hata kama ninyi ni wakuu wa dini, sikiliza, sikiliza nikwambie, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni nani, ukihubiri habari za dini yako, mimi nitakulalua tu, kwa sababu Yesu Kristo hakuja na dini, hakuja na dini. Maana siku Yesu Kristo alikuja kuwaokoa watu wote, sio kuzungumza habari za dini ya mtu hapa. Hata dini yangu hii, Yesu Kristo hakuleta dini hii. Sema okoka, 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 mimi na dini yangu. Unasema una dini yako, dini yako, dini yako, dini yako, utakwenda mbinguni na dini yako. Tunakwenda kwa ajili ya njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda mbinguni pasipo njia ya Kristo Yesu. Ukitaka kwenda mbinguni lazima umfuate Yesu Kristo, utengeneze maisha yako. Ninakwambia leo, ninakwambia kwa sababu ya siku ya mwisho. Ukipenda sawa, hata kama ukininyima ugali wako nitaenda kula ugali mjini huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukininyima chai sawa, ukinipa sadaka sawa, usiponipa sawa, ukinipa pesa sawa, usiponipa sawa. Nimekuja kamili na nauli yangu ya kwenda na kurudi. Ukitaka lete, usipotaka kaa nayo. Lakini ukweli nataka nikwambia, Yesu Kristo ndiye njia ya uzima wa maisha yako, wala sio dini, wala sio pesa zako. Kuna mtu mwingine anavunia pesa ra. Mtu mwingine anasema ya kwamba anajivunia pesa, pesa, Pesa baba yangu haziwezi kukupeleka mbinguni. Tunapozungumza habari za Yesu Kristo, kwa sababu nina uhakika nazo, nina uhakika na habari za Yesu Kristo. Aliniokoa katika half brain, aliniokoa katika matope niliyokuwa na kunywa pombe hadi najihadisia, navuta bangi hadi nasahau nyumbani, nakula ugolo ayayayayayayayaya. Lakini katika yote hayo, ni siku moja nilisikia habari njema kama vile wewe. Siku moja nilisikia habari kama vile yeye, habari za mfalme mmoja ambaye kazaliwa leo, yeye peke yake, Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba anaokoa. Sikuweka moyo wangu kuwa mgumu, niliamua kukimbilia kwa Yesu, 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 niliamua kukimbilia kwa Yesu. Hebu mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Kama hujachukia mpe Yesu makofi, nimesema. Kama unafurahia mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Hivi ninavyokueleza ya kwamba ninakueleza ukweli, ni Yesu Kristo ndiye aliyeweza kunibadilisha. Hata hivi unaona kwamba ninafurahi, ninavaa na kasuti, ni kwa sababu ya Yesu Kristo aliyebadilisha mwonekano wangu. Niliyokuwa navaa suruali huku kama imekata kei huku, nyuso nusu matako huku, nimekaa kaa tu, huku nguo ya ndani inaonekana na yenyewe ni chafu kinyama. Nivaa katakei, bora hata box yenyewe iwage safi. Sasa box yenyewe inatia huruma, chafu ovyo. Lakini kwa huruma ya Kristo Yesu, yeye peke yake akasema, mwanangu, umeteseka vya kutosha. Ndio maana ninapata hasira kueleza wajomba zangu ya kwamba jivunie kuwa na Yesu Kristo wa Nazareti, ujivunie kumpata Yesu Kristo wa Nazareti. Anasema ya kwamba maneno ya kitabu hiki usiongeze wala kuyapunguza, usiongeze wala kuyapunguza, na tena zipige muhuri, yani weka solidi ya kwamba mimi ndimi Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mtu mwingine hayupo. Mimi ndio wa kwanza, hayupo mwingine. Mimi ndio mwisho, hayupo mwingine. Nitakuja tena kwa mara ya pili kwa wale wote ambao wamekaza mioyo yao. Ninaonea huruma mama, naonea huruma, naonea huruma. Kuna watu wengine wanateswa na waume zao, sio kwamba wanapenda, hapana, ni kwa sababu shetani amekamata mwanaume analewa, amekamata na mdundo, utafikiri kitenesi ndani ndani kumegeuka kuwa uwanja wa mpira. Sio uwanja wa mpira tu, ni bondia. Mwanamke mbabe, mwanaume mbabe, ndani hapaeleweki, watoto hawaeleweki, watoto wameshindwa hata ada ya kwenda shuleni. Oh, ametangaza hata ile 200 sauti shuleni imekosekana, lakini 200 na shilingi 10,000 ya kwenda kilabuni inapatikana. Ujue ni jinsi gani shetani amekamata kizazi hichi. Yaani 200 imekosekana, 200 imekosekana, ndio operation inaenda, 200 inakosekana, 200 inakosekana, lakini inapatikana 10,000. Oh, mwacheni tu, mwacheni, mwacheni tu hapo alipo, mwacheni tu hapo alipo. Oh, inapatikana 10,000. Oh, kwa ajili ya kwenda kulewa pombe kweli, ya kwenda kulewa pombe kweli, inapatikana shilingi 10,000 kwa ajili ya kwenda kuzini. Na wanawake watano, nyumba kubwa hata ikumbuke. Wanawake wanateseka, wamebadilishwa kuwa nyanya, utafikiri kama ni mboga vile vile. Imekuwa kama kachumbari, mara nyanya hii, mafungu ya nyanya. Wanawake, mama zangu, nawasikitika kwa ajili yenu, mmepangwa kama watano watano, kama vile nyanya.
Na wengine wanasema kwamba hiyo ndio dini yetu. Hapana, huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Ninakueleza waziwazi ya kwamba Mungu aliumba mwanaume mmoja akaumba na mwanamke mmoja. Ukitaka kuolewa ni mwanaume mmoja, ukitaka kuoa ni mwanamke mmoja peke yake natosha. Hizo ni mbinu za shetani kutaka kutengeneza dunia, kutaka kutengeneza ulimwengu, kuwadanganya na kwenda katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii tumekuja kueleza ukweli na wala hatujaja kuambia uongo, baba yangu. Rabababasaka rinda riabasatarabaka risakatariabasa. Mama Ebeneza anaenda akachukua ile. Oh, ya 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 ya. Oh, ya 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 ya. Rikarabasata ya bai. Oh, risika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama hujaokoka hebu kimbia hapa, nataka niombe maombi maalum kwa ajili yako. Kimbia hapa, kimbia hapa haraka sana. Risatarabasakaika. Rikatarabasata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka niombe na wewe, hebu kimbia hapa. Hebu kimbia hapa, sogea hapa, usimwonee aibu mtu wa aina yoyote. Usione aibu kwa mtu wa aina yoyote. Usione aibu kwa mtu wa aina yoyote. Sogea tu. Nataka niombe na wewe, mwache tu mtumishi wa Mungu. Niachie tu huyo, mwache, mwache, mwache. Mwache tu, nataka mtu ambaye nataka niombe na yeye. Anayesema mtumishi wa Mungu, ni kweli nimeteswa, ni kweli nimeteswa, ni kweli nimeteswa, lakini leo nataka nikaribishe maisha yangu kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Simama juu, watu wote tusogee hapa, wote sogeeni hapa, wote sogea hapa. Na yule kule, namuomba yule kule mtumishi wa Mungu, mwambie aje hapa yule mtumishi wa Mungu. Ipo neema ya Mungu kwa ajili yake. Asante sana. Njoo mwanangu, njoo binti yangu. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Naombeni mwache huyo, naombeni mwache huyo, naombeni mwache huyo, naombeni mumwache huyo, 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 mwacheni mtu yeyote. Kudondoka sio aibu, kudondoka sio aibu. Naombeni msinani, anaweza kadondoshwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Msifikiri mkaa na akili finyu. Ya. Watu wanafikiriki kwamba mtu akidondoka basi ni pepo. Hapana. Aya, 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 aya. Wale wa mama naomba wasogee na viti vyao. Hao kina mama wasogezeni hapa. Nataka niombe pamoja nao. Ni wakati wa mwisho huu. Leo ni siku ya mwisho, nataka tuagane. Tuagane tu kwa wema. Tuagane kwa wema. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Mimi nachukizwa na shetani tu peke yake. Sichukizwi na mama zangu, hapana. Sichukizwi na baba zangu, hapana. Hapana, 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 hapana. Hapana, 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 hapana. Sichukizwi na mtu. Inatosha vijana wale, naomba tafadhali sana, nataka tufunge pamoja. Asante sana vijana, nilikuwa kama wale pia. Bwana akaniokoa, Bwana akaniokota. Ninyi ni vijana wenzangu, nisikiliza. Mimi nataka nikueleze ukweli. Mimi sio mtu nataka niseme tu alafu nichukue hela zako. Hapana, sijaja kuchukua hela zako, nimekuja kwa nauli yangu. Ulizeni mchungaji huyu, sijaja kwa hela za kanisa, sijaja kwa hela ya mtu ya aina yoyote, bali nimegharimika mwenyewe na kanisa pia la Dodoma City Church. Tunatamani kila mmoja Bwana apate kukutana naye. Natamani kila mmoja Bwana apate kukutana naye.
Jesus, Jesus, Jesus. Nataka niombe na kutaifa hili la Mzogole. Ninyi Bwana ndio amewakusudia. Ninyi peke yake ndio Bwana amewakusudia. Naomba na ninyi tu peke yake. Halafu mtakuja kuniambia 2024. Wangapi wanasikilizaga redio Uzima? Wangapi wanasikilizaga redio Uzima? Asante, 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 asante. Redio Uzima ukisikiliza kuanzia saa 4, mimi ndiye nahubiriki. Watu wengi utasikia ya kwamba muujiza unatokea kwa maisha yao. Ni nini? Ni Yesu Kristo bila mafuta. Watu wengine wamedanganyika ya kwamba mtumishi wa Mungu nikikupa mafuta ndio utapokea. Watu wamedanganyika masikioni mwao. Yesu Kristo ni zaidi ya mafuta. Yesu Kristo ni zaidi ya macho kwako, ni zaidi, ni zaidi. Nakueleza hapa, ninakueleza hapa kweli. Oh, huu ni uhalisia, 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 huu ni uhalisia. Nataka unyoshe mikono yako juu, niende nikaombe maombi maalum kwa ajili yako, alafu utatoa ushuhuda mwaka 2024, 2024. Leo utakuwa usionane na mimi mwaka huu, tunaachana hapa Krismasi hii. Utakuja kutoa ushuhuda kabla mwaka 2024 haujaisha. Leo nilienda nyumbani kwa mtu mmoja nikala andazi na chai. Nikaomba naye muujiza ukaanza kutokea. Leo hii, leo hii, leo hii ingekuwa nafasi yangu ningemtaja, lakini sijaja kutaja mtu kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii. Na yeye nilipoomba naye muujiza ukatokea leo, leo hii, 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 leo hii. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, halafu funika macho yako. Hii sio na sigara. Unataka kuacha pombe, umejaribu kwenda kwa madaktari imeshindikana. Utamani kuendelea kunywa pombe zinakutesa. Usifikiri kwamba wanayekunywa pombe wanatamani wote kunywa pombe. Kuna wengine wanatamani kuacha pombe, inashindikana, inashindikana, inashindikana. Endelea kunyoosha mikono juu. Leo inakuwa mwisho, leo inakuwa mwisho. Unatamani kuacha sigara, inashindikana. Unatamani kuacha matusi, uzinzi, ukahaba, inashindikana. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Naachilia maombi maalum kwa ajili yako, naachilia maombi maalum kwa ajili yako, naachilia maombi maalum kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funika macho yako, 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 funika macho yako. Sikiliza Kiswahili hichi, sikiliza Kiswahili hichi, sikiliza Kiswahili hichi. Nguvu ya Bwana yapita kwako. Funika macho yako, funika macho yako, macho yako funika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, msaada wa Bwana. Shetani, umetesa watu hao, umetesa watu hawa, umetesa watu hawa, umetesa watu hawa. Sasa imetosha, sasa imetosha, sasa imetosha, sasa imetosha, sasa imetosha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, rabasaka rabasaka, katika jina la Yesu Kristo. Nataka wale wote ambao wanataka kuokoka ndio bakisha mikono yao juu, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Unasema, mtumishi wa Mungu, natamani kumpa Yesu maisha yangu. Imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa. Nakabidhi Krismasi hii kwa Yesu. Unayesema nataka nikabidhi maisha yangu Krismasi hii, Yesu azaliwe tena kwa upya. Azaliwe kwa upya. Nimeteswa vya kutosha, nimeteswa vya kutosha, nimeteswa kwa vya kutosha, vya kutosha, vya kutosha. Unasema mtumishi wa Mungu, nataka maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu Maisha yangu yazaliwe tena kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya. Ndio, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Njoni hapa, njoni hapa, niwape mkono. Njoni, shikeni mkono hapa. Kama umenyosha mkono, njoo, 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 njoo. Asante, sogea tu hapa, sogea tu hapa, sogea tu, sogea tu hapa, sogea, sogea. Nataka tu tupeane mikono. Amina, amina. Sogea tu kwa hapa, sogea tu kwa hapa, sogea tu, usiogope, usiogope mama hapa, usiogope mama, karibu na njoo hapa tu, nataka niombe na nyinyi. Sogea, sogea, njoni hapa. Kama umenipa mkono, njoo hapa, sogea, nataka niombe na ninyi hapa tu, nataka niombe na ninyi. Naomba maombi maalum kwa ajili yenu. Andikeni siku ya leo Christmas, leo Christmas, leo ni Christmas, leo ni Christmas. Nataka niombe na mtu huyu hawa hapa. Sogeni tu kwa hapa ili nisidondoke. Naona hii inataka idondoke hapa. Karabasata rikandari ya basaika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mtoto huyu, pokea mtoto huyu, karibu hapa. Sogea kwa hivi, sogea hivi dadangu, sogea hivi mama hapa, sogea. Asante, asante, sogea tu kwa hivi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, tafadhali, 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 ukiwa umefunika macho yako, mtafakari Mungu sasa. Nguvu ya Mungu inapita. Naomba wachungaji pia watumishi wa Mungu, nataka kae nyuma ya hawa. Hawa ni wathamani sana. Mzogole, mtakuja kukumbuka hili, mtakuja kukumbuka hili tukio, mtakuja kukumbuka. Sinaga masiala, kama vile wimbo ulivyosema, kama utani sawa, tani kumbuka sawa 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 sawa. Semeni Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako kuanzia leo, nimeamua kuokoka.
Bwana Yesu, niko mbele zako kuanzia leo.
Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, na kuanzia leo nimeamua uzaliwe ndani yangu kwa upya. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe wamjua mtu huyu, wewe wamjua binti huyu Bwana, wamjua binti huyu Bwana, wamjua binti huyu Bwana, wamjua binti huyu Bwana. Unaweza ukabadilisha, ndio. Unaweza ukaokoa, ndio. Unaweza kuponya, ndio. Unaweza kusaidia, ndio. Nenda kakutane na binti huyu sasa, kakutane na binti huyu sasa, kakutane na binti huyu sasa. Neema ya wokovu ndani yake, neema ya mabadiliko ndani yake, neema ya uzima ndani yake, neema ya uweza wa Mungu ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pitisha operation yako, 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 pitisha operation yako kwa jina la Yesu. Kila aina mateso, kila aina ya shida, kila aina viangabambata, vyote ambavyo viko ndani yake, katika jina la Yesu naachilia sasa. Naachilia uzima, naachilia mabadiliko, naachilia mabadiliko, naachilia mabadiliko, naachilia mabadiliko, naachilia baraka zako, naachilia uweza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, nitabiri maisha yao, natabiri maisha yao. Makama baba baba ripopoporobobo rikatarabasia rikatarabobosa Rikoria basata, natabiri maisha yao, maisha yao ya baraka, wakamiliki mzogole hii, wakamiliki mzogole hii, wakamiliki mzogole hii, wakamiliki mzogole, wakamiliki mzogole, wakamiliki mzogole, wakamiliki mzogole, wakamiliki mzogole, katikati ya matajiri, katikati ya matajiri, wakawe miongoni mwao, wakawe miongoni mwao, katikati ya watumishi wakubwa, watumishi wakubwa, watumishi wakubwa, waimbaji wakubwa, mashemasi wakubwa, wainjilisti wakubwa, katika mzogole hii, mzogole hii, wakawe miongoni mwao, wakawe miongoni mwao. Wao ni wana mapinduzi, wakaipindua mzogole katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabasakariabasa. Nendeni ndani, hawa hapa. Naomba mchungaji, naomba wasindikize ndani hapo, na kuja kuzungumza na hawa tu. Yeyote yule ambaye, nendeni pale ndani kidogo, na yule pale aliyoko chini, naomba asimame hapo ndani kidogo. Kama hawezi, msaidieni vijana, nina timu hapa inaweza ikawasaidia. Asante, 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 asante. Ndani tu kabisa pale ndani, pelekeni viti ndani pale. Mashemasi tafadhali, vijana wangu peleka vitu pale. Yeyote yule anayesema anajisikia mwili wake kuchoka, anajisikia mwili wake kuchoka, anatembelewa na vitu usiku, anatembelewa na vitu usiku, haelewi kitu gani, anasikia kichwa chake kimekaa vibaya, mwili wake unauma, kichwa kinauma. Sogea mbele niombe na wewe. Sogea mbele, njoo, njoo, nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Unataka kuwa mzima. Unataka kuwa mzima. Unataka kuwa mzima. Una uvimbe kwenye kizazi katika jina la Yesu. Unasumbuliwa na operation, ulifanyiwa operation. Una uvimbe. Operation inakusumbua. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo. Siku ya leo, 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 siku ya leo. Pokea, pokea, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Ah! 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 Hapana, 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 hapana. Hapana, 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 hapana. Sawa, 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 sawa. Sawa, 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 sawa. Ninasikia kuna mtu kabaki anasumbuliwa na ugonjwa lakini anabaki huko. Hebu njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba upo uponyaji wako. Kimbia, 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 kimbia. Sauti yake ndani yake kuna sauti inasema niende nisiende, niende nisiende. Hebu kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Rabababababababa. Haya, asante, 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 asante. Unahitaji uponyaji, unahitaji Bwana akuponye, unahitaji mfalme wa Mungu akuponye, unahitaji msaada wa Bwana. Ndoa yako haijakaa salama. Ndoa yako haijakaa salama. Watoto wako wanakusumbua. Hebu kimbia hapa, hebu kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Ninasikia kuna mtu anasema niende nisiende. Ninasikia kweli moyoni kuna mtu anasema niende nisiende. Nitaelewekaje kwa hao watu? Nitaelewekaje kwa hao watu? Ninakupa swali ya kwamba utaelewekaje kwa Mungu wako? Utaelewekaje kwa Mungu wako? Leo hii kuna muujiza wako, kuna muujiza wako, kuna muujiza wako.
Kuna muujiza wako, kuna muujiza wako. Rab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 a. Rababababababababa. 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 Ay. Yesu anataka kufanya operation. Yesu anataka kufanya operation. Yesu anataka kufanya operation. Yesu anataka kufanya operation. Operation, operation. Yesu anataka kufanya operation. Ay. Wachungaji, wachungaji, wekeni mikono yenu juu ya hao watu wagonjwa. Yesu anataka kufanya operation. Yesu anataka kufanya operation. Ay. Mimi sijui ni nani. Mimi sijui ni nani. Umesumbuka kwa waganga wa kienyeji sawa. Umesumbuka kwa waganga wa kienyeji ndio. Umesumbuka kwa hospitalini ndio. Lakini siku ya leo inakuwa mwisho. Leo ni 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 mwisho. Ay. Ay. Toka kwa jina la Yesu. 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 Oh, pokea. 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 Ay. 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 Yesu anafanya operation. Umekwenda hospitalini umesumbuka, kwa waganga wa kienyeji umesumbuka. Operation, operation. Operation, pelekeni ndani, pelekeni ndani, pelekeni ndani, msaidieni peleka ndani huyo. Mimi kwenye kuomba naye. Hapana leo, hapana leo, ninakataa, ninakataa wagogo, ninakataa leo, ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ya. Ay. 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 Mateso kwenye nyumba na ay. Mateso kwenye ndoa, mateso kwenye ndoa, mateso kwa watoto, mateso, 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 mateso. Ay. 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 Ah, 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 ya. Ay. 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 Ah, ay. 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 Ah, ah, ah. Roho Mtakatifu anataka kufanya msako, anafanya msako, anafanya msako, anafanya msako. Mimi sijui, lakini Bwana kuja achunguze, achunguze ndani yako, achunguze ndani yako, achunguze ndani yako, achunguze ndani yako. Mateso sitaki, mateso sitaki, mateso sitaki, mateso nikataa, nakataa mateso. Hatujaja kuumbiwa mateso, hatujaumbiwa mateso, hatujaumbiwa mateso. Ay. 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 Hatujaja duniani kuteseka, hatujaja duniani kuteseka. Shetani nakutangazia, hapana, achia watu hawa, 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 achia watu hawa. Magonjwa, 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 magonjwa. Ah, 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 ah. Ay. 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 Ah, ay.
Ah, rabababababa.
Umeziinua ahadi zako mahali hapa Jehova.
Ayayayayayaya.
Watu wako wamepokea uponyaji, watu wako wamepokea afya, watu wako wamepokea uzima, watu wako wamekuona wewe waziwazi Bwana, watu wako wameona vile ambavyo wewe
Ayayayayaya. Ah, Bwana, fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation, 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 operation.
ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, jioni ya baraka, jioni ya ushindi, jioni ambayo Mungu umeshuka mahali hapa Bwana, kuwasaidia watu wako hawa, kuwaponya watu wako hawa, kuwapa maarifa, kuwapa ufahamu, kuwapa ushindi juu ya maisha yao.
Ayayaya, ayayaya. Operation, operation, operation. Ah, ah, ah.
Asante kwa sababu Mungu umejidhihirisha. Asante kwa sababu Bwana umeachilia neema yako, e Mungu, umeachilia neema yako mtakatifu. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya dada yule, e Bwana, asante kwa ajili ya kusanyiko hili.
Wote kwa pamoja sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniokoa, kwa kuniokoa.
Watu wako wamekuja mbele za uso wako, watu wako wamekukimbilia e Bwana, watu wako wamekukimbilia Mfalme. Mungu, wewe ni neema yao. Mungu, wewe ni uzima wao. Mungu, wewe